Taarifa kubwa ulimwenguni, tunaambiwa kwamba mataifa ya magharibi pamoja na Urusi yamebadilishana wafungwa. Zoezi la kubadilishana wafungwa limefanyika siku ya jana usiku kati ya Urusi pamoja na mataifa kadhaa ya magharibi yakiwemo Ujerumani pamoja na Marekani. Katika mchakato huo, wafungwa takriban 26 waliachiliwa huru na Urusi. Marekani pamoja na Urusi zimekamilisha shughuli za kubadilishana wafungwa baada ya Moscow kuachilia waandishi wa habari akiwemo Ivani, mwanajeshi wa zamani wa majini wa Uingereza Paul Harlins, pamoja na baadhi ya wakosoaji wa Urusi akiwemo mwanaharakati mwenye uraia wa Urusi pamoja na Uingereza Vadraksi Kara na mwandishi wa habari mwenye uraia pacha wa Urusi pamoja na Marekani pia aliachiliwa huru. Wafungwa hao walioachiliwa na Urusi waliwasili Marekani majira ya usiku na kuungana na familia zao. Walipokelewa na Rais Joe Biden pamoja na makamu wake Kamala Harris, aliyemsifu Bwana Biden kwa namna alivyoshirikiana na mataifa ya washirika kufanikisha zoezi hilo. Nchini Ujerumani, katika uwanja wa ndege wa Cologne Bonn, ndege mbili anakwambia zilizokuwa zimewabeba watu 13 ziliwasili kutoka Ankara ambako ndipo ubadilishanaji huo ulifanyika. Wanasema kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ndiye aliyewapokea wafungwa hao walioachiliwa, ambapo alisema wengi wao hawakutarajia hatua hiyo. Sharti la kuachiliwa kwa wafungwa hao wa Ujerumani pamoja na Marekani na nchi washirika lilikuwa ni kuwaachilia wafungwa wenye uraia wa Urusi waliozuiliwa kwenye mataifa yao kwa tuhuma za ujasusi. Wanasema Ujerumani kwa upande wake ililazimika kumwachilia huru Vadim Kraova aliyekuwa akituhumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la mauaji raia mchana kweupe katika mji wa Berlini mwaka wa 2019. Upande wa pili, Warusi wanne waliachiliwa huru na kupewa mapokezi ya kihistoria na Rais Putin. Kiongozi huyo amewaahidi wafungwa hao walioachiliwa kuwapa tuzo za kitaifa na atafanya nao mazungumzo kuhusu mustakabali wa maisha yao. Miongoni mwao ni wanaume wawili, Vladislav Pavlovsky pamoja na Romani Velezo, waliokuwa wakitumikia kifungo Marekani kwa makosa ya uhalifu wa mitandaoni. Makubaliano ya kubadilishana wafungwa hao yamefikiwa baada ya majadiliano ya siri ya zaidi ya mwaka mmoja sasa. Twende moja kwa moja mpaka Katari ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi wa Hamas kuzikwa leo hii. Kiongozi wa kundi la Hamas Ismaili aliyeuawa nchini Irani anazikwa leo hii huko Doha, Katari. Rais Joe Biden wa Marekani, licha ya kuahidi kuendelea kuilinda Israeli, ameonyesha wasiwasi wake kuhusu mauaji hayo. Mwili wa Ismaili umewasili tangu siku ya jana Alhamis katika mji mkuu wa Katari, Doha, tayari kwa mazishi, na baadhi ya picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha mkewe Anale akiombeleza kwenye jeneza la mumewe kabla ya kuzikwa. "Wewe ni msaada wangu kwenye maisha na sasa na baadaye, kipenzi changu, wasalimie mashahidi wa Gaza, wasalimie viongozi wote na Waislamu wote. Mpendo wangu, Mungu akupumzishe na kupunguzia adhabu ya kichwa cha moyo wangu. Asante Mungu," aliombeleza mke wake. Kulingana na taarifa ya Hamas, wanasema kiongozi wake huyo atazikwa katika makaburi yaliyoko Lusalila baada ya swala ya Ijumaa itakayofanyika kwenye msikiti wa Imam Muhammad Abdulli ambao ni mkubwa kabisa huko Katari, na waombelezaji walianza kumiminika kwenye msikiti huo tangu mapema leo hii. Ismaili amekuwa akiishi mjini Doha pamoja na wajumbe wengine wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, lakini alikutwa na umauti siku ya Jumatano akiwa mjini Tehran, Irani, kufuatia mashambulizi ya anga ambayo pia yalimuua mlinzi wake baada ya kutoka kwenye sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Irani. Kiongozi wa juu nchini humo Ali Khamenei ameahidi kulipiza kisasi kwa damu hiyo iliyomwagika kwenye ardhi yake. Kundi hilo la Kipalestina linaishutumu Israeli kwa mauaji hayo yaliyowashtua na yaliyoongezea mashaka kwamba huenda ukanda mzima wa Mashariki ya Kati ukaingia kwenye vita kamili. Israeli ilisema ni lazima imuue Ismaili na viongozi wengine wa Hamas baada ya kundi hilo kuishambulia Israeli Oktoba 7 mwaka wa 2023. Kwa upande mwingine, Biden ameonyesha wasiwasi juu ya kifo cha Ismaili.
Rais Joe Biden ameonyesha dhamira yake ya wasiwasi baada ya kifo cha Ismaili, akisema kwamba hakitasaidia chochote katika kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza na badala yake kimeongeza mafuta kwenye moto uliokolea. Biden amekiri kwamba ana wasiwasi mkubwa. Amesema kwamba amezungumza moja kwa moja kwa njia ya simu na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu mapema siku ya jana na kumwambia kwamba anatakiwa kuchukua hatua sasa za kusitisha vita. Hadi hivi sasa Israeli haijathibitisha kuhusika na mauaji hayo, lakini pamoja na wasiwasi huo, Rais Joe Biden ameendelea kusisitiza kwamba Marekani itaendelea kuwajibika kuilinda Israeli dhidi ya vitisho vyote kutokea Irani. Biden aliungana na makamu wake Kamala Harris kwenye mazungumzo hayo, amesema katika taarifa yake. Na nchini Australia kule wanasema serikali ya mataifa hayo imeshutumu jeshi la Israeli la ADF kwa kushindwa vibaya kuzuia vifo vya wafanyakazi wa misaada. Waziri wa mambo ya nje Penny Wong ametolea mfano shambulizi la Israeli la mwezi Aprili lililowaua wafanyakazi 7 wa shirika la misaada la World Central Kitchen huko Gaza, hatua iliyoibua ukosoaji mkubwa na uchunguzi unaonesha kwamba mauaji hayo yalisababishwa na makosa ya ADF kuanzisha, kushindwa kuwatambua hadi makosa katika kufanya maamuzi. Naam, tukitoka huko na moja kwa moja twende sasa tukaangalie ambayo inaendelea nchini Venezuela, ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi wa upinzani nchini Venezuela Marina ameitisha maandamano makubwa kuanzia kesho Jumamosi kulaani na kupinga kile alichokiita ni kuchaguliwa tena kwa Rais Nicolas Maduro. Kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, mwanamama huyo amewahimiza wafuasi wake ambao tayari wameingia mitaani kuandamana wakipinga matokeo hayo kwamba lazima wabaki imara na kuwa na mwamko wa kudai ushindi. Aidha, mapema hapo siku ya jana kupitia jarida la Wall Street ameandika kwamba yupo mafichoni na anahofia kile alichokiita na usalama wa maisha yake baada ya ushindi wa Maduro ambao ulisababisha mamia ya watu kukamatwa kufuatia maandamano ya juma hili. Amesema mbali na maandamano hayo kupinga ushindi wa Maduro, lakini pia yataonyesha uungwaji mkono kwa watu ambao wamewekwa kizuizini kufuatia kupinga ushindi wa Maduro. Katika ujumbe kwa njia ya video, Machado amerejea msimamo wao kwamba upinzani ulishinda uchaguzi na kusema watabaki imara. Kila mchapakazi anayetaka kuishi na utu wa haki na kulishinda, kila kijana ambaye hataki kuondoka au ambaye anataka kurudi katika nchi yake alishinda. Sote tumeshinda, alisema katika hotuba yake ambayo pia ilipeperushwa na wafuasi wake kupitia mitandao ya kijamii. Sasa tunaenda kuchukua ushindi wetu, ni lazima tuwe imara, tujipange kwa kuhamasishana. Katika bara letu la Afrika, mambo ya maandamano na yenyewe yamepamba moto kule nchini Nigeria, ambapo tunaambiwa kwamba Amnesty International imesema kwamba watu 13 wamefariki katika maandamano nchini Nigeria. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limesema waandamanaji 13 wameuawa kutokana na maandamano yaliyofanyika nchini Nigeria kupinga hali mbaya ya kiuchumi nchini humo. Mkurugenzi wa Amnesty International nchini Nigeria, Issa Masudi, amesema kwamba wamethibitisha vifo hivyo vilivyoripotiwa na mashuhuda, familia za wahanga pamoja na mawakili. Mamlaka za Nigeria zimethibitisha watu 4 wameuawa kutokana na bomu na mamia ya wengine kukamatwa. Maandamano hayo yamechangia kwa amri ya kutokutoka nje katika miji kadhaa. Inspekta mkuu wa polisi Nigeria amesema kuwa polisi wametakiwa kuwa macho na huenda wakaomba msaada wa jeshi kufuatia maandamano hayo ya jana yaliyogeuka kuwa ni machafuko. Miji mikubwa kama Abuja, Kano ambayo ilishuhudia machafuko siku ya jana imekuwa na utulivu leo hii katika ambapo maandamano yanatarajiwa kuendelea.